Bwana Yesu asifiwe. Leo tukajifunze, ili ufanikiwe lazima haki yako iwe kubwa zaidi ya haki ya watu wa mataifa. Tunaposema watu wa mataifa ni watu wasioamini katika Mungu, wasiomwamini Mungu. Kwa ili ufanikiwe lazima haki yako iwazidi wao. Katika Mathayo 6 fungu la 36 Yesu alisema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Kwa hiyo kumbe kuna haki ambayo tunatakiwa tuitafute na kuna ufalme ambao tunatakiwa tuutafute ili tuzidishiwe. Je, ni haki gani na ni ufalme gani? Tutoe mfano kwa Ibrahimu. Ibrahimu alizidishiwa na alibarikiwa kwa sababu alimwamini Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinamtofautisha Ibrahimu na watu wa mataifa ni Ibrahimu kumwamini Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa na haki ya Mungu. Kwa hiyo tumeshaelewa hapa. Kumbe haki ambayo tunatakiwa tuitafute ni kumwamini Mungu ili tuwe tofauti na watu wa mataifa. Na Yesu aliongea maneno haya kwa sababu aliona ni jinsi gani watu wanavyoyasumbukia maisha yao ya duniani kuliko kutafuta ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo akawaambia, ili mzidishiwe katika mambo yenu, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa niwaambie kwa nini Yesu aliongea haya? Kwa sababu kwenye ufalme wa Mungu kuna kila kitu. Ukishautafuta ufalme wa Mungu utapata kila kitu, utazidishiwa katika kila kitu ulicho nacho, utabarikiwa. Ngoja niwaambie kitu kingine hapa. Kwa kawaida kabisa, watu wa mataifa wenyewe wanategemea katika juhudi zao, wanazitegemea juhudi zao kwamba ndizo zinazowapatia mafanikio, kwa sababu wenyewe hawamwamini Mungu. Kwa hiyo wanategemea juhudi zao ndizo zitakazowapatia mafanikio, na mafanikio ambayo mara nyingi wanayapata ni mafanikio ya kidunia na sio mafanikio ya kiroho. Kwa wanakuwa na mafanikio ya kidunia na pengine hata hayadumu, yanaishia njiani kwa sababu yanakuwa hayana ulinzi wowote. Kwa hiyo sasa, ili tuwe tofauti na watu wa kidunia, ili haki yetu iwe kubwa zaidi ya watu wa kidunia, inatubidi tuwe kinyume chao. Sisi tusiamini kwamba kupitia juhudi zetu eti ndizo zinazotupatia mafanikio, bali tuamini kupitia Mungu tunapata kufanikiwa. Hiyo ndiyo haki ambayo tunatakiwa tuitafute, imani kwamba kumwamini Mungu. Yaani unaamini kabisa kupitia Mungu ndiye ananifanya nifanikiwe hivi. Hiyo ndio imani ambayo tunatakiwa tuitafute. Na ukiangalia asilimia kubwa ya watu kiukweli tumekuwa na imani haba. Sometimes tunawaamini binadamu kwamba kupitia huyu mimi ndio nimefanikiwa. Kwa hiyo tunakuwa na imani haba. Kwa hiyo inatubidi tuitafute haki, tutafute ufalme wa mbinguni. Yaani tukishavipata hivi vitu, yaani tutazidishiwa kila kitu, tutabarikiwa kama Ibrahimu alivyobarikiwa, kama Ayubu alivyobarikiwa. Ayubu alibarikiwa kwa sababu alikuwa na haki ya kumwamini Mungu wa mbinguni, akabarikiwa vile vitu vyote. Na ukibarikiwa na Mungu, kila mali yako yote inalindwa na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Yesu alikuwa anakimaanisha hapa. Kwa hiyo inatubidi tuwe tofauti na watu wa mataifa. Watu wa mataifa wenyewe muda mwingi, kwa sababu wanaamini kupitia juhudi zao ndipo watafanikiwa. Kwa muda mwingi wanakuwa wako busy, busy, very very busy na maisha. Angalia mataifa kama China. China watu wengi pale hawaamini katika Mungu. Yaani China hakuna Wakristo wengi, lakini angalia mafanikio yao. Kwa sababu wao wanaamini kupitia mafanikio yao ndio watafanyeje? Watafanikiwa. Kwa hiyo unakuta muda mwingi wako very busy busy na kazi. Kwa hiyo hili tuwazidi wale, lazima sisi tuwe zaidi yao, tuwe kinyume chao. Kwa hiyo inabidi sisi tumwamini kwamba kupitia Mungu tutapata nini? Mafanikio. Kwa hiyo tusiamini kupitia juhudi zetu. Kwa hiyo inatubidi sasa tufanyeje? Inatubidi tuwe na muda wa kuongea na Mungu.
Tuwe na muda wa kuzungumza na Mungu. Tusiwe bize kwenye mambo yetu kama watu wa mataifa. Sisi sio watu wa dunia hii, sisi hapa ni wapitaji. Unafaa ulielewe hilo. Kwa hiyo tusiwe busy na tusiwe busy, very very busy na mambo ya dunia. Tuwe na kiasi. Kama ni juhudi tunaweka kiasi. Tusiamini kupitia juhudi zetu, bali tuamini kupitia Mungu tunapata mafanikio. Sijasema kwamba tusifanye kazi. Kazi tufanye, lakini tuwe na kiasi. Tupate muda wa kuongea na Mungu. Naomba mnielewe hili. Watu wa mataifa wale wenyewe wamepata tu mafanikio ya kidunia tu ambayo yana mwisho. Lakini imagine wewe ukiupata ufalme wa mbinguni na ukapata mafanikio ya kidunia angalau, ni furaha gani? Maana dunia kumbuka ina mwisho. Kwa hiyo inakubidi sasa, inatubidi tutenge muda wa kuongea na Mungu, tusiwe very very busy kama watu wa mataifa wasiomjua Mungu. Hili ndio jambo ambalo watu wengi tunalikosea sana. Yesu alisema kabisa, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Sio kwamba Mungu anajua kabisa mtoto wangu anahitaji kuwa na nyumba, mtoto wangu atahitaji ale, mtoto wangu anahitaji avae. Anafahamu. Anafahamu yote. Kitu ambacho Mungu anakitafuta ni imani tu, ni kumwamini yeye kwamba kupitia yeye mimi ndo nitakapofanikiwa. Lakini wengi tumekuwa na imani haba. Tunapopitia kwenye wakati mgumu, tunajikuta tunaingia kwenye masuala ya kuhamisha imani kwenda kwa waganga huko. Tunaharibu imani yetu, tunaharibu imani yetu juu ya Mungu wetu. Jamani, kitu tunachowashauri, tujenge imani kwa Mungu. Tuamini kwamba kupitia Mungu tutapata mafanikio, na hii ndio itakuwa haki yetu kubwa. Na kama ukiamini katika hili, litatokea. Utabarikiwa kwa kila kitu ambacho utakifanya. Haijalishi umefungua mradi gani mdogo, Mungu ataubariki, utazidishiwa. Ndio maana Biblia imesema utazidishiwa kupitia hicho hicho kitu ambacho umekifanya, kwa sababu ni haki yako ulionayo. Mungu wa mbinguni awajulishe hili na wafungulie hili, maana mkilitambua hili mtaacha kabisa kujisumbua na mambo ya dunia na mtaanza kutenga muda wa kuanza kuongea na Mungu, wa kuanza kumkumbuka Mungu, maana kupitia yeye ndiyo tunaishi, kupitia yeye tunapumua. Mungu awasaidie sana mulielewe hili watu wa Mungu, ili mkaishi maisha ya kutafuta ufalme wa mbinguni na haki yake. Tukumbuke dunia ina mwisho.